Shalom, Mungu akubariki sana. Biblia yangu inaniambia siri ya Bwana iko kwa wale wamchao. Ni siku nyingine ambayo Mungu amenipa nafasi ya kukushirikisha wewe siri za kwake. Na leo nina somo ambalo Mungu ameliweka kwa wiki nzima kwenye moyo wangu, na natamani nishare na Mkristo mmoja, lakini natamani nishare na watu ambao wanampenda Mungu. Na kitu hichi nakiita roho ya kupambanua au kalama ya kupambanua roho.
Kwenye Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12, ukipita hapo utaona Biblia inazungumzia kalama za rohoni. Lakini ukienda moja kwa moja kwenye Wakorintho 12 mstari wa 10 utashuhudia anataja kalama hii ya kupambanua roho. Naomba niende kwenye Biblia nikusomee. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 10, anasema mstari wa 10, Biblia yangu inasema, na mwingine mitendo ya miujiza, na mwingine kalama ya unabii, na mwingine kupambanua roho. Nini maana kupambanua roho? Ni hali ya kufahamu au ni hali ya kuona au kusikia au kufahamu ni roho gani inayotenda kazi mahali fulani, ni aina gani ya roho inayotenda kazi mahali fulani, au ni aina gani ya roho inayotenda kazi kwenye mazingira fulani, au ni aina gani ya roho inayotenda kazi kwa mtu. Hii ndio inaitwa kupambanua roho, ni kujua roho gani inayotenda kazi ndani ya mtu huyu, au roho gani inayotenda kazi ndani ya mazingira haya, au roho gani inayotenda kazi kwenye kanisa fulani au maeneo fulani. Na kuna aina kubwa mbili za roho ambazo zinaoperate. Aina kuu mbili. Ziko aina zingine, lakini nataka nikutajia aina kuu mbili za roho. Kuna roho wa Mungu anaweza kawa na operate mahali fulani, alafu kunaweza kuwa kuna roho wa shetani au roho wa mpinga Kristo mahali fulani. Hizi ni aina kuu mbili, lakini kuna aina kuu tatu. Kuna roho ya mwanadamu inaweza kuwa inafanya kazi mahali fulani. Sidhani kama kuna mtu ananielewa sasa. Kuna roho ya Mungu katika utendaji kazi, kuna roho ya shetani katika utendaji kazi. Je, unawezaje ukapambanua roho hii? Karama hii ya kupambanua roho ni muhimu sana katika nyakati hizi za mwisho. Ni muhimu sana kwa watu ambao wanamfuata Mungu. Ni muhimu sana sana sana. Maana Biblia inasema katika Mathayo 24:24 inasema zitakuja roho, watakuja makristo wa uongo, watakuja manabii wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu, huenda kuwapoteza walio wateule. Sasa hao wateule wanaopotezwa ni wateule waliokosa kalama ya kupambanua. Wameshindwa kujua kabisa roho inayotenda kazi ndani ya nabii huyu ni roho gani, roho inayotenda kazi ndani ya mahali hapa ni roho gani. Nataka nikufahamishe na uelewe kabisa, Biblia inasema watakuja makristo wa uongo, watakuja manabii wa uongo. Kwa nini wawe manabii? Kwa nini wazungumziwe manabii? Kwa sababu kanisa la mwisho la Kristo Yesu ni kanisa la kinabii. Kanisa la kwanza lilikuwa ni la kitume, yakapita makanisa ya kichungaji, yakapita makanisa ya kiinjilisti, na sasa tupo katika mtembeo wa kanisa la kinabii. Mwaka 1990, mwaka 1994 mpaka 2005 Tanzania tulikuwa tunatembea katika kanisa la uinjilisti. Tulikuwa tunatembea katika kanisa la Pastoring and Evangelisting Church, makanisa ya kichungaji na makanisa ya kiinjilisti. Lakini miaka ya 2000, kuanzia 2015 tuko tunatembea katika kanisa la kinabii. Na shetani amejua kabisa mtembeo wa kanisa anaotembea ni la kinabii, basi amepandikiza manabii wengi wa uongo. Peke yake ukiwa na kalama kupambanua roho ndio utajua kabisa roho hii ni ya Kristo Yesu, roho hii ni ya kishetani inayotenda kazi ndani ya mtu mpaka mtu, ndani ya mazingira mpaka mazingira. Nikutahadharishe, nyakati hizi tulizopo ni nyakati za mwisho. Manabii wengi wa uongo wapo, makristo wengi wa uongo wapo, watumishi wengi wa uongo wapo. Utaniuliza, mtumishi, nitajuaje kama roho hii ni ya Mungu ambayo inatenda kazi na roho hii ni ya shetani kama inayotenda kazi? Nitakwenda kukufundisha utendaji kazi wa roho wa Mungu na utendaji kazi wa roho wa shetani. Utajuaje huyu mtumishi ana roho wa Mungu na ndiye anatenda kazi, na huyu mtu atajuaje kama huyu ni mtumishi anatenda kwa roho ya shetani? Ngoja nikutahadharishe kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu hatumtambui kwa tabia. Maana si kila mtumishi wa Mungu, si kila mtumishi mzuri wa Mungu ni mtu mzuri. Si kila mtumishi mzuri wa Mungu ana tabia nzuri. Biblia ikasema tutawajuaje? Biblia ikasema tutawajua kwa matunda yao.
Make koshakataya. Sio tabia peke yake, tutawajua kwa vitu vingi sana. Namba moja, nataka nikujulishe utajuaje roho hii inayotenda kazi ndani ya mtu huyu au ndani ya kanisa hili au ndani ya mazingira hii ni roho wa Mungu. Namba moja, roho wa Mungu tunaitambua sehemu ambapo kuna roho wa Mungu waga ni sehemu ambapo panatawaliwa na kitu kinachoitwa amani, furaha, shangwe. Ndio maana moja kati ya tunda la Roho ni furaha. Sehemu ambapo kuna roho wa Mungu kuna furaha. Ukienda moja kwa moja kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 11, anakwambia mbele ya uso wako kuna furaha tele. Biblia ya Kiingereza inasema in your presence there is a joy. Kwenye uwepo wako ndiko kuliko na furaha. Namba moja, sehemu ambayo kuna uwepo wa Mungu huwa kuna kitu kinachoitwa furaha, huwa kuna kitu kinachoitwa shangwe, huwa kuna kitu kinachoitwa kiu ya kumshangilia na kumwabudu Mungu. Ukisoma moja kwa moja katika Matendo ya Mitume 8:8 utamwona mtu mmoja anaitwa Filipo, anaenda kwenye mji mmoja wa Samaria, anafanya miujiza kwenye mji ule. Biblia yangu inaniambia kwenye 8:8 Matendo ya Mitume, na pakawa na shangwe na pakawa na furaha kwenye mji. Nadhani kuna mtu sasa anaanza kunielewa. Baki kojalande, kukawa kuna furaha kwenye mji. Ukiona kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema unirudishie furaha ya wokovu, restore the joy of salvation. Popote ambako Roho wa Mungu anatenda kazi, popote ambako miujiza ya Mungu inatokea, popote ambako unabii wa Mungu unaachiliwa, popote ambapo miujiza ya Mungu inafanyika, popote ambapo pressure ya Mungu inafanyika, kunakuwa kuna kitu kinachoitwa joy, kunakuwa kuna kitu kinachoitwa furaha ya Bwana, kunakuwa kuna kitu kinachoitwa shangwe ya Bwana. Kwa hiyo ukienda sehemu ukafanya ibada, neno likahubiriwa, praise ikafanyika, na shangwe na furaha haikutokea ndani yako, sehemu hiyo pamekosa uwepo wa Mungu. Maana uwepo wa Mungu mahali popote unapokuwepo, vitu hivi ni dhahiri, lazima vijizilishe. Mtu mmoja akaniuliza, utajuaje kama huyu nabii ni wa Mungu au huyu nabii sio wa Mungu? Nikamwambia ukienda moja kwa moja kwenye Biblia ya kwako katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20 utakuja kukuta kitu kimoja ambacho Biblia inakizungumzia. Biblia ya Kiingereza inasema the testimony of Jesus Christ is a spirit of prophecy. The spirit of prophet is a testimony of Jesus. Yaani roho ya nabii ni ushuhuda wa Kristo. Yaani ushuhuda wa Kristo ni roho ya kinabii. Nabii yeyote ambaye akupeleki kwa Kristo sio nabii wa kweli. Ibada yoyote ambayo haikupeleki moyo wako kwa Kristo sio ibada ya kweli. Lazima ibada ikupeleke kwa Kristo. Ikikupeleka kwa Kristo ndipo utaona utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Na moja kati ya kitu ambacho kitajidhihirisha kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, anakuambia in your presence there is a joy. Kwenye uwepo wako kuna furaha tele, mbele ya uso wako kuna furaha. Anaambia nirejeshe furaha ya wokovu wako. Pakawa na furaha ndani ya Samaria alipoingia mtumishi wa Mungu Filipo akahubiri injili ya kweli. Lakini namba mbili, utajuaje kama mahali hapa pana uwepo wa Mungu? Kutakuwepo kuna kitu kinaitwa hofu ya Bwana. Nitakutofautisha kati ya vitu viwili. Hofu ya Bwana, utasikia kumcha Bwana, utashangaa Bwana unapoona kilema anatembea, unapoona unabii unatolewa, unapoona miujiza, unasikia ndani yako kumwogopa Bwana, kumhofia Bwana. Utaona mara nyingi inatokea kwenye Biblia. Mara kadhaa ukisoma kwenye Biblia yako utaona vitu hivi vilikuwa vinatokea. Watu wanakuwa na furaha, watu wanakuwa na hofu ya Bwana. Matendo ya Mitume 5:11 utaona kanisa lote likakumbwa na hofu. Ukisoma tena kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo 19:17 utaona miujiza Paulo anafanya, watu wote wanaingiwa na hofu ya kumcha Bwana. Nimekutajia vitu viwili tu, nataka nipite kwa haraka haraka na somo langu ili upate kunielewa na uweze kutofautisha kati ya Mungu, uwepo wa Mungu, roho ya Mungu na roho ya shetani. Namba mbili, utajuaje kama mahali hapa panapotenda kazi kuna roho wa shetani? Iwe ni kanisa, awe ni mtu unakutana naye, utajuaje kama mtu huyu anatenda kazi ya shetani? Paulo anaingia kwenye mji mmoja wa Efeso na kuna mtu mmoja mwenye pepo la uaguzi, anatamka, anawaambia watu, wasikilizeni watu hawa, maana watu hawa ni Wakristo. Anawasifia kina Paulo, lakini Paulo anamkemea lile pepo, analiondoa ile pepo ndani yake, na ile pepo linasema mambo mazuri. Si kila mtu anayesema Bwana Bwana ataulisi ufalme wa mbinguni. Si kila mtu anayesema Bwana Bwana anamwabudu yule Bwana. Lazima uelewe, ona kabisa huyu mtu wa Efeso ana pepo ndani yake, lakini anawaambia watu, muwasikilizeni hawa watu wanamhubiri Mungu wa kweli. Paulo akashangaa akasema, ni lini shetani akaungana na sisi? Ni lini adui akawa upande wako? Lazima utambue mahali hapa Iwe ni kanisa, iwe ni mahali popote, roho inayotenda kazi sio roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Namba moja, shetani anaingiza kitu kinachoitwa hofu, uoga. Ni kutofautisha kati ya uoga. Biblia ya Kiingereza imetofautisha, kuna kitu kinaitwa fear of the Lord na kuna kitu kinaitwa phobia. Phobia ni uoga, hofu, wasiwasi, mashaka, mashaka ya mauti. Umeingia kanisani lakini una mashaka ya umaskini, una mashaka na vitu vinavyoendelea, hakuna furaha ndani yako. Hiyo inamaanisha kabisa roho anayetenda kazi mahali hapo sio roho wa Kristo. Huzuni inakuwa imetawala mahali. Kabla ya mtu anaitwa Filipo kuingia Samaria, kulikuwa kuna mtu anayeoperate hapo, mchawi anayetenda kazi hapo, alikuwa anaitwa Simeon, mchawi wa vitabu. Palikuwa na hofu kwenye mji, hapakuwa na furaha. Lakini alipoingia Filipo akahubiri habari njema, pakawa na furaha, pakaitoa ile hofu. Kwa huzuni na mashaka ni silaha na mkuki wa shetani. Lakini sehemu ambapo hapana hofu ya Mungu, hapana uwepo wa Mungu, ni roho ya shetani ambapo inatembea, watu wanauawa, watu wanaibishwa, humanity inaharibiwa. Hakuna nabii anaweza kakaa akakumentionia umelala na watu wangapi. Sio kazi ya roho ya Kristo. Hakuna nabii ambaye anaweza kakaa na kujaza hofu ya mauti kila siku. Sio roho ya Kristo, kwa sababu kazi ya nabii sio hiyo. Kazi ya nabii ni kutia moyo, to comfort, ni kuonya na ni kujenga. Biblia ya Kiingereza inasema comfort, exhortation and edification. Popote palipo na spirit ya Mungu ambayo ni spirit ya prophecy, kunakuwa kuna kitu kinaitwa comfort, kuwatia watu moyo. Kunakuwa kuna kitu kinaitwa exhortation, kuwafariji watu. Hapo kuna kitu kinaitwa edification, kuwajenga watu. Kwa hiyo ukaona neno limehubiriwa halijakujenga, unabii umetolewa haujakujenga, si wa Kristo, huo ni wa shetani. Kwa shetani yuko kwa ajili ya kuharibu. Kwa makini, tuko zama za uovu, nyakati za mwisho. Nimekupa dondoo hizo. Lazima muombe Mungu kwa bidii kuwa na roho ya kupambanua. Kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa Mungu, kama Mkristo, lazima uweze kutambua roho zinazotenda kazi mahali mpaka mahali. Utambue roho gani inayotenda kwenye ushauri huu ninaopewa, roho gani inayotenda kazi kati ya marafiki zangu hao wanaongea, roho gani inayotenda kazi kwenye kanisa ambalo ninaabudu, ili usije ukapotea. Akasema nyakati za mwisho watakuja makristo wa uongo, watakuja manabii wa uongo, nao watafanya ishara na ajabu, huenda kuwapoteza wale waliowateule. Nikuambie na nikutahadharishe, namba ya manabii ni chache sana.